Bana, leo hii tuko na afisa muuguzi atatuambia kwa ufupi juu ya umuhimu wa unyonyeshaji wa mtoto maziwa ya mama pekee. Labda afisa muuguzi utuambie kuna umuhimu wowote wa mama aliyejifungua kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee bila kumchanganyia na chakula kingine?
Ndiyo, umuhimu ni mkubwa sana sana, kwa sababu maziwa ya mama pekee yana kila kitu. Hilo ni jambo la kwanza. Maziwa ya mama pekee yake yana kila kitu. Alafu faida nyingine atakazozipata mtoto akinyonya maziwa ya mama pekee yake, kwanza kabisa kinga zake za mwili zitaimarika, zitakuwa imara. Alafu anavyoendelea kunyonya maziwa ya mama peke yake atausaidia hata ubongo wake ukue vizuri. Kwa hiyo ubongo ukiwa vizuri, huyu mtoto tutatengeneza mwenye akili kubwa tangu mwanzo, kwa sababu maziwa ya mama pekee haya ya mwanzo yana virutubishi vingi vya hali ya juu. Na ndio maana tunasemaje, mama anayenyonyesha anapaswa kula vyakula mchanganyiko kasoro pombe. Japokuwa kuna mama wanaonyonyesha wanapenda kunywa na pombe. Pombe hatushauri sana. Ila mama anayenyonyesha anapaswa ale vitu mchanganyiko ili mtoto wake aende kupata vile virutubishi vyote kwenye ziwa. Pamoja na hivyo, mwanzo nimesema kwamba itaimarisha kinga ya mwili na kutengeneza ubongo wake, lakini atamsaidia pia kukua vizuri. Hatupendi sana mama ambaye ananyonyesha mtoto chini ya miezi 6 ampe maziwa ya ng'ombe, kwa sababu yale maziwa ni maalum kwa ng'ombe. Wewe fikiria ng'ombe anazaliwa na kuanza kutembea na kukimbia, lakini mtoto wa binadamu anakuwa kwa hatua. Kwa hiyo sasa, kama mtoto wa binadamu anakuwa kwa hatua, anapaswa anyonye ziwa la mama peke yake. Ikitokea labda mama ana changamoto nyingine za kiafya, anapaswa aone wataalamu. Lakini faida haipati mtoto tu ya maziwa ya mama peke yake, hata mama anapata faida ya maziwa ya mama peke yake. Kwa sababu gani? Itamsaidia hata yeye kukua kama njia za mpango kwa kipindi anachonyonyesha, kama hatopata siku zake. Kitaalamu inaitwa lactation amenorrhea method. Kama atanyonyesha maziwa mama peke yake bila kumpa kitu chochote. Japokuwa kuna wengine wanaanza kusema mara mtoto analia sana, sijui ana njaa ya kurisi ya bibi. Hapana. Wewe ukiona mwanao umetamani kumpa supu ya ng'ombe, basi kunywa wewe hiyo supu ili vile virutubishi mtoto akavipate kupitia ziwa lako. Kama umetamani kumpa mwanao tunda usimpe. Kama ni maji, pale mwanzo unapomnyonyesha mtoto wako, yale maziwa ya kwanza huwa yanatoa yanamkata mtoto kiu, kwa sababu yanayotoka yale ya mwanzo yanakuwa ni maji maji tu. Alafu baada ya hapo yanatoka maziwa mazito ambayo ni virutubishi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mtoto anapaswa apate maziwa ya mama peke yake bila kumpa kitu kingine, labda kama mtoto anaumwa anaweza akapata dawa. Tofauti na hapo, mtoto hapaswi kupewa pombe wala chochote. Kuna mama wengine wanaona huyu nimnyoshe pombe ananisumbua, anampa basi tulanzi kidogo ili mtoto alale. Kumbe pale anakuwa anakosea, anaweza kumsababishia mtoto madhara ya kiafya makubwa ambayo yatamgharimu hata yeye mwenyewe.
Aha. Na labda mama anatakiwa kunyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kwa muda kiasi gani?
Mama anapaswa kunyonyesha maziwa ya mama peke yake kwa muda wa miezi 6. Baada ya hapo sasa ndo anaweza kumwanzishia mtoto wake vyakula vingine, ambavyo vyakula vingine atatakiwa kuona wataalamu wamshauri kutokana na yeye uwezo wake wa kitu ambacho anaweza kukipata, basi wataalamu watamshauri vyakula gani ampatie mtoto wake, lakini kulingana na yale makundi ya chakula. Yapo makundi ya chakula ambayo leo hatutaelezea kwa sababu atatuchukulia muda mrefu, lakini kipindi kijacho tutaongea vizuri kuhusiana na makundi ya chakula ni yapi. Lakini baada ya miezi 6 unapaswa uanze kumpa vyakula vingine pamoja na ziwa lako. Utaendelea kumnyonyesha mpaka atimize miaka 2.
Kwa hiyo baada ya miezi 6 anatakiwa endelee awe anampa hivyo vyakula vingine, lakini na maziwa
Ndiyo. Na maziwa aendelee kumnyonyesha. Ndio.
Aha. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umehabarika na kuelimika juu ya umuhimu wa kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ili uweze kuimarisha afya ya akili ya mtoto na pamoja na kumsaidia kupata kinga imara na bora zaidi katika kupambana na changamoto za kiafya. Lakini pia mama, utaweza kuiweka afya yako katika hali ya usawa, lakini pia katika kipindi hicho ambacho unanyonyesha maziwa ya mama pekee, kulingana na afisa muuguzi amesema, basi hicho kipindi kwa sehemu kubwa unaweza usiwe unaingia kwenye siku zako, na hiyo inaweza ikakusaidia pia usibebe ujauzito mwingine katika hicho kipindi ambacho tayari uko na mtoto mdogo ambaye unamnyonyesha.
Tunakushukuru sana afisa muuguzi, karibu tena katika chaneli yetu.
Asante.
Wapenzi watazamaji wa Ipyanaye TV wanakupenda sana na wanafurahia sana elimu ambayo unaitoa.
Asante sana.
Nafikiri unaona kwenye comment section.
Ndiyo, naona. Nashukuru sana na mimi nawapenda sana watazamaji, msiache kusubscribe chaneli yetu pendwa ya Ipyanaye TV.
E bana, yako mengi ambayo tumeandaa katika chaneli yetu, endelea kutufuatilia ili ujifunze mengi, upate elimu na kuhabarika juu ya afya yako. Sisi Ipyanaye TV tumeamua kulichukua jukumu la afya yako na kuwa jukumu la kwetu. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa kilicho bora sana.